Yani unajua kwanza umezungumzia swala la poti kwamba Simba na Yanga tulikaa poti moja. Mimi niwaambie tu kitu kimoja. Simba ule ukubwa tunaojipa Afrika unaanza kupotea. Umeona tayari CAF washaanza kutuchanganya na Yanga.
Umeanza kupotea.
Ushaanza kupotea, yani CAF wenyewe washaanza kutuona kwamba Simba na Yanga ni sawa. Kwa sababu gani? Wale si wanaangalia current performance. Yaani wangekuwa wanaangalia rekodi, Simba na Yanga wasingekaa poti moja. Umeelewa? Wale wanaangalia current performance. Kwa hiyo sasa kilichotokea nini? Wakatuchukua si wote wakasema nyie mnalingana uwezo, kaeni hapo. Mtaenda kuvimbiana huko Bongo.
Nyie lenu moja, mna ranki namba 5 wala nini?
Walianza ya kwanza wababe. Wamekaa juu pale wanaume.
Magiant.
Magiant wanaofuata wakakaa sehemu moja. Maana unaona tayari Afrika Simba na Yanga zinalingana. Kilichobaki ni zile namba tu kupanguka. Huyu apande, huyu ashuke, huyu ashuke, huyu apande. Kwa hiyo ni swala la muda. Umeniuliza kuhusiana na group la Yanga.
Group B hilo tuzuni.
Tuhuzunike kidogo kwa sababu ni aina ya group ambaye kila timu inamuogopa mwenzake.
Tusikitike, msiba mzito.
Yaani pale Ahly atamani kukutana na Yanga.
Ni atamani kukutana na Yanga. Chome.
Yaani nikwambie kitu, hakuna klabu Afrika hii inatamani kukutana na huyu Yanga wa sasa hivi. Afrika. Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Jana baada ya ile group stage kupangwa zile makundi yale, nilipokea simu kama tatu hivi za papo kwa papo kutoka kwa mashabiki wenzangu wa Simba, wanaambia Mchome, yani lile group la Yanga, yani kila mmoja anamuogopa mwenzake, kwa sababu lile group ni group la watu ambao wanaanzia chini wanaenda juu. Yaani hamna group la mtu ambaye eti anatoka juu anakuja chini. Yani kila mmoja anataka huko juu, kwa sababu wale wote wamedrop. Umeelewa vizuri? Yanga Afrika hana numbers nzuri. Al Ahly ana numbers nzuri, lakini performance imedrop. FAR Rabat performance imedrop. Huyo Kabaili SK huyo performance imedrop. Kwa ni timu ambazo ni kubwa, zenye rekodi kubwa, zinatamani kukua. Kwa hiyo sasa hilo kundi hilo, yoyote atakayejipanga vizuri anatoboa. Lakini tukija sasa kimpira, Ahly ni mkubwa. Kwa Ahly pale atapewa namba moja kwamba wewe una uhakika wa kufuzu, lakini huna uhakika wa kuongoza kundi.
Hakika kufuzu upo, lakini kuongeza kundi haupo.
Ahly hawezi kuongoza.
Chome, umetumia kigezo gani bana?
Wewe nisikilize, Ahly hawezi kuongoza lile kundi. Ahly ana uhakika wa kufuzu 100%, lakini uhakika wa kuongoza kundi ambalo yupo Yanga huyu haipo.
Walikutanaga katika makundi.
Swadakta, nadhani maamuzi yalikuwa yanaonekana hapo kwa Mkapa, home kama away, away kama home. Yani Ahly ana mfumo huo, na ndio maana nikakwambia ana uhakika wa kufuzu. Yani Ahly akija nyumbani kwako yeye ni mwenyeji, na ukienda kwake yeye ni mwenyeji. Umeelewa? Sare ya 1-1 hapo naomba Ahly refa aliingilia kati ile mechi.
Refa aliingilia.
Refa aliingilia kati.
Pengine kwa tunaongea mengine.
Sasa tukiongea mengine kwa Ahly mwenyewe ametoa sare hapo kwa Benjamin Mkapa, lakini akikaa na sema ile timu sitamani kukutana nayo tena, kwa sababu kama refa angenyoka hivi Ahly angedhalilika. Kwa hiyo naiona Yanga ikiongoza grupu.
Mchemo umeenda mbali.
Nisikize nikwambie. Mimi nilikwambia Ahly ana uhakika wa kufuzu, lakini hana uhakika wa kuongoza kundi. Mwenye uhakika wa kuongoza kundi yupo Young Africans. Unajua, sikiza nikwambie, cha kwanza jivunie cha kwako. Mimi kama Mtanzania lazima nijivunie kilichopo nchini kwangu. Oya, watu hawasafiri. Hawa Waarabu huwezi kutoka huku Bongo ukaenda kule Uarabuni ukapata shabiki wa timu yako Mwarabu. Over. Yaani utoke hapa uende Misri ukutane tena Waarabu wa Misri waishabikie Yanga, alafu uwanjani haipo hiyo kitu.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa ukienda Misri Waarabu watashabikia timu yao, Watanzania sasa wanaokaa Misri watashabikia timu yao kutoka Tanzania. Sio, tunaelewana? Kwa hiyo unajikutana kwamba kwenye hii group stage moto utawaka.
Kimeumana.
Mimi najivunia cha kwangu ambacho ni hey, Tanzania.
Yanga
Mi kienda kule kucheza na Ahly, mimi siwezi kushabikia Ahly, taiunga mkono Yanga.
Pengine kinachoshtua watu wengi ni kwamba grupu lake wote Waarabu na mpira wa Arabu unajulikana Mchome.
Wavurugu.
Wavurugu.
Yani unajua, sikia nikwambie, watu wanakuwa wanazungumzia Waarabu kwa sababu ya vurugu, kwamba Waarabu wamezoea vurugu uwanjani, kuchoma moto, kuacha zile fires, kupiga makelele, yani kelele ambazo zinawapagawisha wachezaji wa timu pinzani. Lakini all in all, Waarabu wa sasa hivi sio Waarabu wa zamani. Unamuona kabisa Pyramid kajipanga, msimu mmoja kafanya usajili mzuri, kaibuka kaenda kuchukua kombe. Ina maana tayari kachukua kombe mbele ya Ahly, Mamelodi, Esperance, sijui Wydad, yani kachukua kombe mbele ya majiant wote. Kwa hiyo unakuja kuona ni kiasi gani hawa Waarabu sasa hivi ni wa kawaida. Kama Yanga angeweka labda grupu moja lina Pyramid, lina Berkane, lina Mamelodi, nikisema hilo grupu ni ngumu, lakini unaweka grupu lina Ahly,
Lina FAR Rabat.
FAR Rabat,
Lina JSK. Kumbe ni walaini hivi.
hawa ni wepesi. Yaani hawa wote ukiwauliza pagumu ni wapi, watakutajia viwanja hivi, Misri Cairo na Benjamin Mkapa. Kwa nini wanataja Benjamin Mkapa? Yupo mwana yule pale da Young Africans. Pale watu wanakimbia kama ngiri mkia juu.
Mchome wanasema ya kwamba Yanga hii sio Yanga ile ya kina Aziz Ki. Pengine Yanga ya kina Aziz Ki mategemeo yangekuwepo kwamba Young Africans wangefuzu.
Unajua Watanzania na wachambuzi ni wanafiki. Kipindi Aziz Ki yuko Yanga ule msimu wa mwisho, sio alisema Aziz Ki amedrop, Khalid Aucho amedrop, Yanga wawaache watafute wachezaji wengine. Si ndio wachambuzi walituaminisha hicho kitu kwamba jamani, ukiangalia work rate ya Khalid Aucho, pasi, energy, si yeye wakawa tuchambulia redioni, sio tunaelewana. Ukimwangalia Aziz Ki yule, sio kabla hajakutana na Hamisa Mobetto, Aziz Ki sio mapenzi yamemua. Maneno yalikuwa hivi kwa wachambuzi. Yanga akasema fresh, tunawaacha tunaleta wengine. Wanakuja tena kusema wale walioondoka bora hata wale kuliko waliokuja. Unafiki. Wachambuzi wa bongo wanafiki. Wewe amini unachokiamini. Iko hivi. Mimi naiona hii Yanga ni bora kuliko iliyopita kwa sababu Yanga hii ina maongezeko ya watu wengi. Umeelewa? Yanga hii ameongezeka Lassine Kouma nafasi ya ushambuliaji. Kaongezeka Momo Dumbia nafasi ya ushambuliaji. Kaongezeka Duduasha Celestine Kwa sehemu ya ushambuliaji.
Kuwa
Kaongezeka Andy Boyeli sehemu ya ushambuliaji. Hapo wameondoka watu wawili tu. Umeelewa? Lakini pia sehemu ya ushambuliaji bado yuko Pacome, yuko Max, yuko Mzize, yuko Dube yuko hapo. Haya, niambie wewe unasemaje sasa? Kwamba haya okay fine. Kwa Aziz Ki alikuwa na uwezo kuliko hao wote waliosajiliwa. Hadi useme kwamba Yanga ile ilikuwa bora kuliko hii. Haiwezekani. Yaani huwezi kuniambia eti Aziz Ki ana uwezo, yani yeye Aziz Ki mmoja anamshinda Dumbia, anamshinda Ekua, anamshinda Kouma, anamshinda Andy Boyeli. Huyo huyo mmoja.
hawajaona bado wa kuziba pengo lake.
Hawajaona. Lakini sasa kama yani iko hivi, wewe inategemea unaangalia mpira katika jicho gani.
Mbadala haujapatikana.
Kuna sababu ambazo zinasababisha Aziz Ki anaonekana ni bora kuliko Momo Dumbia. Tunaelewana? Kipindi Aziz Ki yuko kwenye pitch alikutana na Mzize mzima. Tunaelewana? Mzize anakupa energy ya kukaba. Mzize anatumia kila nafasi anayoipata. Yaani kwenye nafasi mbili ni goli mbili au anapoteza nafasi moja moja anafunga. Sio, unanielewa? Momo Dumbia akakutana na Dube mwenye depression. Umeelewa vizuri? Dube ambaye naweza nikasema amekutana na ule mapito ya kimpira haya hapo. Kupanda kushuka ameshuka. Tunaelewana? Kwa hiyo Momo Dumbia aimbwe kama Aziz Ki, inabidi zile pasi anazotoa zile pasi anazozipeleka kwenye nafasi zile, Dube akonvert ziwe goli. Kama alivyokuwa anampelekea Aziz Ki, anakonvert zinakuwa goli. Dube pasi za Aziz Ki alikuwa anafunga kwa sababu Aziz Ki alikutana na Dube yuko kwenye form. Umeelewa vizuri? Lakini ukiangalia jinsi anavyocheza Momo Dumbia ni connector kuliko hata Aziz Ki. Kwa mimi kwangu mimi ukiniambia Momo Dumbia huyu msimu wake wa kwanza huu kafanya vizuri kuliko Aziz Ki msimu wake wa kwanza. Momo Dumbia yuko vizuri. Sema ni pale tu mbele mitambo haija connect.
Mitambo ikiconnect mambo yanakuwa mazuri zaidi.
Connect device.
Yani pale connected device, Bluetooth nini to the hell. Hiyo mambo yanakuwa vizuri. Kwa hiyo nadhani ni mtu mmoja tu anasababisha hawa wachezaji wengine waonekane kama wamedrop. Lakini kama Prince Dube kile nafasi, unajua Dube kwenye mechi moja anaweza kukosa hata nafasi 5, 4, 6, anakosa nafasi hadi yeye mwenyewe anashika kichwa sasa, jamani naombeni sabu. Unanielewa vizuri? Anaomba sabu. Yaani pale kwa Kiswahili fasaha tunasema Dube anaomba maji.
Kuna mchambuzi sijui ni shabiki nilifanyia interview hapo ndo nimekumbuka swali lake, alisema kwamba pale Young Africans kitu ambacho anatakiwa mtu ambaye anatakiwa muache kwa sababu anaonekana wachezaji wengi msimu huu kama wamedrop, yani hawana nguvu, ni yule kocha wao wa viungo ndo anatakiwa pale Young Africans awe namba moja kufukuza ili mradi wachezaji warudi katika hali yao zamani. Unakubaliana na hili?
Yaani unajua inapotokea timu haifanyi vizuri, sababu zinakuwaga nyingi sana. Yaani timu inapofanya vibaya, inapokosa yale matokeo ambayo watu wengi wanayawishi, kwa sababu zinakuwaga ni nyingi sana. Ukiangalia Young Africans haikati upepo. Haya, mwalimu wa viungo unamlaumu kwa kipa. Wachezaji hawachoki wale. Yanga anatengeneza nafasi hadi dakika ya 90, Dube anaombaga sabu dakika ya 85, dakika ya 70 amekosa hapo. Sisi tunaelewana. Pacome katoka na mali huko kaivuruga timu, kamwekea mbele pale, anakosa, anaomba sabu. So kachoka, yani pale moyo. Umeelewa vizuri? Moyo umevunjika. Sikiza nikwambie ndugu yangu, Yanga hatua za awali amecheza na Silver Striker, ile timu ni ngumu. Tunaelewana vizuri? Akina Uchizi Vunga wale. Lakini Yanga amepambana, amewatoa. Lakini lile wachambuzi huwezi kuwasikia. Kama management ya Yanga ingeona kwamba shida ya Yanga sio Romain Folz, ni mwalimu wa viungo, angepigwa chini.
Wangeshamwacha sasa hivi.
Mapema sana.
Tatizo halipo huko.
Yaani ingeonekana kwamba shida ni yule, kwa sababu anayekosa magoli Dube, unamlaumuje mwalimu wa viungo? Haya, tuashumu kwamba labda mwalimu wa viungo ana shida, mbona hao wengine wako strong? Ukimwangalia Pacome yuko fit, Shabalala yuko vizuri, Jobu yuko vizuri, Baka yuko vizuri. Haya, ukija Frank Assinki yuko bora, Andambwile pale kati yuko vizuri. Momo Dumbia uchukui mpira kwake kizembe. Ana nguvu, anapambana. Haya, tumseme nani pale? Celestine Ekwa yuko vizuri, ambaye anaonekana ana shida ni moja tu, Prince Dube. Na nitumie fursa hii kumwambia Dube, mwanangu, hii hatua hii hamna kuomba po, hamna kuomba sabu.
Maombi. Mpaka kieleweke.
Yaani hatua hii ya makundi, oya, ni aina za timu ambazo hazikupi nafasi nyingi.
Aishi mpaka ishi.
Yaani timu kama Ahly ukicheza naye hakupi nafasi 3 4 kwenye mechi. Kwa hiyo inabidi nafasi chuma, nafasi chuma. Yaani yale maswala umekosa goli unaomba sabu, Watanzania tutaki kuyaona hayo. Umekosa goli rudi uwanjani, pambana, funga. Sisi tunaelewana. Yaani nafasi haina kuomba maji. Ule FAR Rabat sio mwepesi kama watu wanavyofikiria. Panaelewa vizuri. Ukija huyu Kabaili bingwa kabisa wa Algeria, sio mtu mwepesi ule. Kwa hiyo wapambane. Prince Dube nafasi goli, nafasi goli. Uone kama Yanga atoboi. Kwa sababu Yanga watengeneza nafasi, wapishi wapo wa kutosha. Shida ni ule mmaliziaji yule. Kwa yule striker yule akiwa vizuri, shughuli imeisha.
Striker.
Na Dube, kwa nini makocha wanamkubali? Dube ana mapungufu kidogo ya kumalizia tu. Lakini Dube anashambulia box vizuri. Yaani Dube ni striker ambaye ukiwa naye, yani hata asipofunga lazima umwanzishe. Kwa sababu ni forward ambaye anakaa kwenye position. Dube anaonekana anakosa magoli kwa sababu anakaa kwenye position, anajua kujitengenezea kieneo chake, anajua kukimbia kwenye zile nafasi kwamba mimi forward nashambulia ili eneo ni la kwangu. Prince Dube anaweza. Na ndio maana Dube kila kocha anayekuja Yanga, yani katika jicho la ufundi anaona huyu lazima aanze.
Jicho la tatu linamwona yeye.
Linamuona yeye kwa sababu Dube anashambulia box vizuri. Sasa ni wale viungo kuamua wapige au waendelee kumng'ang'aniza yeye afunge. Lakini kama watabadili maamuzi kwamba tumekaribia mstari wa box tupige, Yanga na wachezaji wenye energy.
Yanga ana wachezaji wenye nguvu, wenye uwezo wa kupiga. Yeah.
Tumzungumzie kocha Pedro. Pira Science wenyewe na Young Africans wanakuambia tumeona mechi yake pale KMC na the way ambavyo wachezaji wameweza kufunga ni magoli yale ya mbali, unapata mpira unafunga, ambapo tumeona kwa mara ya kwanza Shabalala ametumbuiza goli lake akiwa katika klabu ya Young Africans. Tukaona goli la pili likifungwa na Ekua kama sikosei, wakaweza kuiniliu, na tumeona tayari group stage imechezeka. Unaona kocha anaweza kuwapeleka Young Africans katika hachi ya ahadi, hali ya kuwa Rais Engineer Hersi alisema kwamba matarajio yao ni kufikia hatua ya makundi.
Shida ya Yanga ni mifumo. Shida ya Yanga sio kocha, mifumo.
Mfumo
Yaani wewe kocha unakuja na mifumo gani? Tunaelewana? Huyu kocha amekuja na mfumo wa Nabi. Nasreddine Nabi.
umerudi kule finali 2020.
Kule. Yaani hivyo. Nasreddine Nabi alikuwa na mfumo ambaye baada ya kuondoka Mayele uliandaliwa mfumo wa yoyote afunge. Yaani hapo Nabi anaishia ishia. Ukaandaliwa ule mfumo wa afunge yoyote. Ule mfumo akaja nao Master Gamondi. Afunge yoyote. Huo mfumo amekuja nao Pedro. Afunge yoyote. Na ndio maana unaona katika ile mechi ambayo tumeangalia pale KMC na Mtibwa, Yanga alipiga mashuti mengi. Umeelewa? Yanga ulikuwa ukitafuta watu wenye goli 10 pale Yanga, utamkuta Max ana goli 10, utamkuta Aziz Ki ana goli labda Pacome, sio Aziz Ki ana 13, utamkuta Mzize ana 8, Pacome sio ana 9, sio ana ngapi.
Na 12.
Umeelewa? Huyu Dube ana 12. Yaani kwamba yoyote atakayekuwa na nafasi afunge. Huo ndio ulikuwaga mfumo wa Yanga. Na Yanga alikuwa anapata magoli mengi kwa muundo huo. Alipokuja Romain Folz aliua hiyo system. Na ndio maana unaona kabisa Yanga alikuwa ana struggle kupata magoli kwa sababu Romain Folz alikuwa anataka mpira upigwe kwenye njia zile. Unaelewa? Yaani kama draft toka hapo na kuja hapa, wewe Dube utafungua nafasi utakaa pale, Pacome ukipata mali utamwekea pale, wewe Dumbia utapiga vi. Sasa yale mifumo, umeelewa? Ukikutana na mabeki wazuri wanazuia. Lakini sasa huu mfumo aliokuja nayo kocha Pedro, yoyote ashinde. Na ikija yoyote ashinde, oya mechi moja itakuwa inaisha na goli 7 kwa sababu Pacome anapiga range, Dumbia anapiga range. Unamwona Shabalala ashaonesha anaweza kupiga range.
Wanasema kwamba ni goli la msimu pengine.
Anapiga range.
Nakubaliana nalo.
Goli bora kabisa lile. Yaani goli lile kama unalifuata na bodaboda nauli 10,000. Ah, usawa huu. Usawa wa lockdown. 10,000 lile goli umbali wake. Haya unakuja. Mzize akirudi ana uwezo wa kupiga nje. Umeelewa vizuri? Haya. Dube yeye pale kwenye box ndo anajigonga gonga. Lakini Dube mbali anakutungua mizungusho. Kwa unamuona kabisa Dube anarudi. Unaona mfumo wa kocha utamrudisha huyu Dumbia, mfumo wa kocha utamrudisha Maxi. Maxi msimu wa nani wa Gamondi alikuwa na magoli mengi ya nje ya box. Max ametufunga hadi sisi dabi, goli la nje ya box ile pa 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 kapiga. Tunaelewana vile? Hey, ile mifumo ndio kocha Pedro amerudi nayo na ndio Yanga mimi nakuja kuiona Yanga naijua mimi. Kwa hiyo huyo Ahali huyo tunamwimbia huyo mtoto huyo.
Gamondi tutakautaka.
Haya. Mtoto kautaka huyo.
Okay, Mchome, mtu mzungumzie Chadrack Isaka Boka ambapo mechi hizi mbili tumeona kaanzia benchi akiwekwa benchi na Mohamed Shabalala Zimbwe namba 15 mgongoni. Tunaweza kusema kwamba Chadrack Boka Isaka kazini kwake kuna kazi.
Swadakta, unajua Engineer Hersi Said rais. Sasa nikianza kutaja vyeo vyake hapa tutakesha.
Ni vingi.
Ana vyeo vingi. Yule jamaa alishawahi kusema nchi hii the best midfielder namba 3 ni Shabalala. Nchi hii. Kipindi hiko Boka yuko kwenye timu yake na Shabalala yuko Simba. Aliwahi kusema the best ni Shabalala. Shabalala ana ladha ya uchezaji. Ladha yake ile uipati kokote nchi hii. Chadrack Boka aina yake ya uchezaji, mabeki walikuwa washamkalili kwamba huyu atakuja hapa, atatisha, atadribble. Akidribble kwa sababu sana mbio huwezi kumpata. Umeelewa vizuri? Kwa sasa wale walikuwa na mabeki wawili, mmoja anakaa nyuma, mmoja anakaa mbele. Yule wa mbele anamkaba. Huyu wa nyuma anaandaa speed, aje huyu jamaa anafungua turbo huko. Kwa unashangaa Boka akifungua turbo, huyu wa nyuma yuko mbele pale, ashamzuia. Ukumbuke beki hana offside. Umeelewa vizuri? Kwa sasa Shabalala amekuja na ladha ya tofauti. Ladha ile ya ga ga Anatengeneza pattern, anatengeneza draft, kile kitu kimemshinda Chadrack Boka. Na naomba naona Shabalala anakuwa best. Shabalala huyu amebadilika uchezaji. Shabalala anapanda anashuka, anapanda anashuka, anapanda anashuka.
Sio yule wa kwenu.
So yule wa Simba alikuwa na uhakika wa namba, hata nikienda timu ikifungwa game ijayo napangwa. Lakini huyu Yanga ukikaa tu kidogo, ukifungwa mechi ijayo anaanza Boka. Umeona balaa lilipo. Kwa hiyo Shabalala kiukweli ni mchezaji mzuri na ladha ya uchezaji wake atacheza sana. Yaani Chadrack Boka inabidi afanye cha ziada, na Yanga ndio anachokitamani kwamba wewe Boka ukiingia uoneshe kitu cha ziada. Kuna